Mwanzo tuelewe maana ya kutosheka ni kutosheka na kile alichokupa Allah ama namna ulivyo. Utosheke na kazi yako, utosheke na watoto wako, utosheke na nyumba unaishi ndani, utosheke na mavazi yako, utosheke na uzuri wako, utosheke na maisha ambayo kwamba unaishi ndani yake. Na hili suala la kutosheka linatokamana na moyo. Utapata moyo umezungukwa ama umezingirwa na maradhi tofauti tofauti.
Tayib.
Utatizama ndani yake moyo umejawa na maradhi ya kibri, moyo umejawa na maradhi ya hasad, moyo umejawa na maradhi ya bughdh, kuchukia jambo, moyo umejawa na maradhi ya riaa, moyo umejawa na maradhi ya sum'a, moyo umejawa na maradhi ya ujub.
Tayib.
Maradhi haya hutibiwa kwa kutakasa moyo kwa kumwamini Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pili, tiba ya moyo ni mtu kuwa na kutosheka. Mtume Muhammad SAW aliwaambia maswahaba, jamani, nisiwaambie katika mwili kuna kinofu. Kinofu hicho kinapotengea mwili mzima umetengea, na kinofu hicho kinapoharibika mwili mzima umefanyaje?
Umeharibika.
Umeharibika. Basi maswahaba wakataka kujua na kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kinofu gani?
Allahumma salli alayhi.
Akawaambia alqalbu, ni moyo. Moyo kwa binadamu yoyote, awe ni tajiri, awe ni maskini, awe ni fukara, awe ni aina yoyote, ni lazima moyo auvishe vazi la kutosheka. Miongoni mwa maneno mazuri unaambiwa alqanaatun bankun la yanfidh, ama alqanaatun kanzun la yanfidh. Kutosheka ni benki ambayo kwamba isiyomalizika. Mtu anapokuwa ametosheka na hali yake, mtu akatosheka namna alivyo, mtu akatosheka namna alivyoumbwa na Allahu Subhanahu wa Ta'ala, amejekea akiba ambayo kwamba haiwezi kumalizika.
So kutosheka pia ni kuridhika.
Kuridhika.
Tayib.
Tayib. Kwa sababu uwezo ukaweka pesa labda kwenye banki, wewe kila mwezi unaweka 2,000, ukawa umetosheka hivyo, mimi yangu ni 2,000, huna zaidi. Hata ukasikia mwenzako yeye kwa mwezi anatia laki, hata ukasikia mwenzako kwa mwezi anaweka milioni 2, wewe moyo wako uko pale pale, basi wewe utakuwa umepata sifa ya alqanaa.
No.
Na sifa hii Mtume Muhammad SAW mwanzo yeye kama mwalimu alikuwa nayo. Sifa hii Mtume Muhammad SAW yeye kama mwalimu akaiweka kati ya wake zake. Sifa hii kama Mtume Muhammad yeye mwalimu akaifundisha masahaba zake, wakawa wana qanaa. Na utatizama kwa nini masahaba walikuwa na qanaa, hawakuwa wanahusudiana.
Tayib.
Kwa sababu itakapokosekana qanaa, hasadi haitokosekana. Kutakapokosekana qanaa, kurogana hakutokosekana. Kutakapokosekana qanaa, watu kuharibiana heshima na mambo yao hakutokosekana. Lakini qanaa itapopatikana, haya yote maradhi hayawezi kuwa kwenye kifua cha mu'min ama Muislamu hakika ambaye kwamba amebeba qanaa.